الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله، صلوات ربي عليك يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وصحابتك ومن اتبعك بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. وبعد، الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuwasahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali kwa nafsi zao wakautetea Uislamu ukafika huku kwetu katika sura hii unayoiona, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Ndugu yangu Waislamu, tunaendelea kukutana tena katika kipindi chetu cha Uwanja wa Harakati. Muda uliopita tuliongea nafasi ya shukurani ya mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu pale anapofanya shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitakuzidishieni. Akasema kwamba kuzidishiwa kwanza huwa ni jambo uwe umelifanya kwanza, kisha utazidishiwa kwa aina ya jambo ulilolifanya. Kuzidishiwa ni kuongezewa kile ulichokifanya, lakini pia kuzidishiwa ni kurudishiwa kwanza ulichokifanya, kisha ni kupewa zaidi ya vile ulivyofanya. Wanachuoni wengine pia wanatuambia kwamba kupata pepo ni kuzidishiwa. Kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuzidishiwa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake anasema hivi, man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha, kila mwenye kufanya lililo jema falinafsihi, ni kwa ajili ya nafsi yake. Maana yake anapofanya jema hupata maslahi pale pale anapofanya jema lile. Kwa mfano, mwezi wa Ramadhani Waislamu wamelazimishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufunga kama Qur'ani inavyosema, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini imefaradhishwa kwenu kufunga kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Kupata afya hii si thawabu, haya ni manufaa unayoyapata pale pale unapofanya jambo jema. Man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya lililo jema kwa maslahi ya nafsi yake. Kama vile ukifunga, Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Na kama vile wanachuoni walivyotubainishia kwamba as-saumu lisiyana, kazi ya saumu ni kumtengeneza mwanadamu akhlaqahu wa afiyatahu, ni kumtengeneza tabia zake na kumtengenezea afya yake. Kwa hiyo unapofunga una manufaa pale pale unapoyafanya, unatengeneza tabia zako. Na mwanadamu anapokuwa na tabia nzuri anajenga mahusiano yake na anarahisisha mawasiliano yake baina yake na wenzie kwa urahisi, hayo ya tabu muda wa kuwa na tabia nzuri. Lakini pia mwanadamu anapokuwa na afya njema hufurahia maisha yake katika kila jambo linalojitokeza. Hufurahia chakula, hufurahia mapumziko, hufurahia mazoezi, hufurahia muda wake, hutafurahia kujitoa, hufurahia kila jambo analolifanya muda wa kuwa na afya nzuri. Mtu anapokuwa na afya mbaya, hata chakula kingelikuwa kitamu namna gani, inawezekana kwake kisiwe kizuri, kama anavyosema msemaji, qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min al-dhamani, kutokea juu jicho likakataa, hakuna mwanga wa jua, kumbe upofu unaanza na uzee huo. Kama tunkiru al-famu dhawqa al-maa min as-saqami, kama vile ulimi unapokataa kutambua utamu wa maji, kumbe malaria tu yameanza pale ndani. Kwa hivyo unapokuwa na afya njema una enjoy, unavipata vitu vingi katika uhalisia wake, unapata vitu vingi katika uhalisia wake, na ndio unapata raha. Kwa hivyo afya ni jambo zuri sana, ni jambo la muhimu sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo lingekuwezesha kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna nzuri.
Haya tumeyazungumza kwa mapana na marefu, ni kwa namna gani unaweza kurejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa namna gani Mwenyezi Mungu hukuzidishia katika kheri unayoifanya. Na tukawabainisha kwamba watu wasielewe vibaya kwamba kuzidishiwa katika kheri basi ni wale walio na uwezo wa kifedha wakawapa watu wengine. Hapana, kwa namna ya jambo ulilolifanya linalomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuzidishia katika hilo, ili kila mmoja atumie fursa hiyo ya uwezo alionao kufanya jambo jema ili apate kuzidishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, mkishukuru, mkilitumia vema nililokupeni katika namna nzuri inayoniridhisha nitakuzidishieni. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tuangalie pia kipindi hichi, mata yakunu la amalu ibada, ni wakati gani amali ya mtu itakuwa ibada? Ni wakati gani amali ya mtu itakuwa ibada ili ikubalike, ilipwe, iridhiwe? Na alhamdulillah, haya mambo tunajaribu kuyatenganisha katika sura mbili. Kuna ibadatu khasa, kama vile waliosoma vitabu vya fiqhi hasa vile vikubwa, mambo ya dini wameyagawa katika sura mbili, al-ibadatu walmuamalatu. Al-ibadatu ni zile ibada maalum zilizokwisha elezwa, mutabaa, kama anavyosema Imamu Malik, ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni msianzishe, faqad kufitum, mmetoshelezwa na utaratibu wa ibada ulivyokwisha letwa kwenu. Kama kuswali ni rakaa 4 ya dhuhuri, basi wewe usijitie hodari ukasali rakaa 10. Hapana, hiyo sio ibada. Ibada ya dhuhuri ni kusali rakaa 4. Kama subhi ni kusali rakaa 2, usijione una nguvu sana ukasali rakaa 4 kama dhuhuri. Hapana, kule kuzidisha rakaa za subhi ni kufanya makosa, kwa sababu ibada hii imepangwa katika rakaa 2. Ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, msianzishe mambo yenu, faqad kufitum, mmetoshwa na yale ambayo tayari yamekwisha elezwa. Lakini upande wa pili kuna muamala, mahusiano, matendeano, maingiliano baina ya wanajamii kwa mambo ya namna mbalimbali. Mata yakunu al-amalu ibada, ni wakati gani jambo akilifanya mtu litathibiti kuwa ni ibada? Na vile vile tunafahamu thamani ya mwanadamu inatokana na matendo yake mema aliyoyafanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio litakuwa litakupa thamani. Matendo uliyoyafanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yanakupa thamani. Na siku zote tunaambiwa illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale walioamini. Sio kuamini tu ukakaa umetulia, hapana. Wa amilu salihati, wakatenda matendo mazuri. Kwa hivyo matendo ndiyo yanakuza thamani ya mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amefanya mambo gani muhimu yanayohitajika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili matendo yetu yathibiti kuwa ibada. Kwanza yatabikiane na ile definition waliosema wanachuoni. Al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, ibada ni jina la kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuona na kuridhika kuona linafanyika. Eneo la kwanza, ili jambo liwe ibada lazima liwe katika mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, lazima jambo hilo lifanywe lillahi ta'ala, lifanywe kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lisifanywe jambo hilo kwa misingi ya ria, wala lisifanywe jambo hilo kwa misingi ya kutafuta sifa. Hapana, lifanywe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa ni katika ibada maalum au ni katika ibada katika sura ya jumla, kama tunaposema jambo gani jema mtu anaweza kulifanya kwenye jamii, jambo gani jema mtu anaweza kulifanya katika jamii, kama tulivyowahi kuzungumza huko nyuma kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema min alislam, ni katika Uislamu, an tu'tiya man haramaka, kumpa aliyekunyima, wa ta'fu amman jahila alayka, na kumsamehe aliyokufanyia jambo la kijinga.
Haya ni maingiliano ya kijamii. Ni kwamba una jambo gani unalolifanya katika jamii. Jamii ina watu wa namna mbalimbali, kama Qur'ani inavyosema kuwafahamisha Waislamu pale walipobadilisha kibla, badala ya kuelekea Baitul Maqdis wakaelekea Maka, watu wakaanza kusema sasa hawa vipi bwana, mbona wanahangaika, mara wamegeukia huku, mara wamegeukia huku. Maneno ya Mwenyezi Mungu yalikuwaje? Sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Sayaqulu sufaha, watasema masafihi, watu ambao akili zao hazifanyi kazi vizuri, sio wehu, ni wazima, lakini akili zao hazifanyi kazi ya kutosha ya kutafakari kwa umakini. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, nini kilichowafanya wageuke katika kibla walichokuwa nacho awali? Haya ni maneno ya kisafihi, na ndio maana tunasema katika dunia hii, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad, min alislam, ni katika Uislamu, an tutia man harama, kumpa aliyekunyima. Usilipe kisasi kwa kumnyima wewe pia, hapana. Usilipe kisasi na wewe kumnyima aliyekunyima, hapana. Wewe mpe aliyekunyima, ndiyo njia bora ya kumfundisha utu. Wataafu amman jahila alaika, na kumsamehe aliyekufanyia jambo la kijinga. Haya ni maisha ya kawaida, haya ni maisha ya kawaida. Jambo lako litageuka kuwa ibada ikiwa unafanya mambo hayo kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama jambo hilo sio kusali, hata kama jambo hilo sio kufunga, hata kama jambo hilo sio kutoa zaka, hata kama jambo hilo sio kwenda hija, muda wa kuwa umelifanya kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo linakuwa katika ibada. Kwanza, kama nilivyosema, jambo hilo liwe na kusudio jema, kwa sababu innamal a'malu binniyati, hakika jambo lolote thamani yake hupimwa nia ya mtendaji katika kufanya jambo hilo ilikuwa ni nini. Kwa hivyo jambo lazima yawe na mambo mazuri na ikhlas, yawe yamekhalisika, sio kwa maana ya kujionyesha wala kutaka ufahari, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika mambo mengi ya ibada tunayafanya, tunatakiwa tuyafanye lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya hayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unapotoa huduma kwa watu kwa ujumla, bila ya kujali watu hao ni Waislamu au sio Waislamu, muda wa kuwa ni huduma ya kijamii inayowafaa watu, ka imathatil adha ani tariq, kama vile kuondoa takataka barabarani, kufagia barabara, kuondosha mwiba barabarani. Huko sio kuswali wala sio kutoa zaka wala sio kufunga wala sio kutoa fedha ulionayo, lakini umeondoa jambo ambalo lingeweza kumuumiza mwanadamu, lingeweza kuleta maudhi kwa wanadamu, kaimathatil adha ani tariq, kama vile kuondosha takataka barabarani. Hili ni katika jambo jema. Muda wa kuwa ni jambo jema, linaingia katika ibada, si katika ibada zile maalum, linaingia katika ibada kwa maana ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, ni jina la kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu na kuona linafanyika, akaridhika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona linafanyika jambo hilo, kama vile kuondosha taka barabarani, kama vile kuondosha mwiba barabarani. Lakini pia kuna jambo ambalo linafanywa katika njia ambayo unaweza usiidhanie. Nimetembea katika siku za mvua nikiwa katika gari. Tumefika mahali barabara imejaa maji sana. Dereva wa upande mmoja na upande mwingine, dereva wa upande mmoja pamoja na kuona maji yamejaa barabarani, anakwenda kasi katika maji yale, anarusha maji na gari lake linamwagia magari wengine, lakini linamwagia hata watu waliosimama pembeni wanasubiri gari zipite. Hapana, hili nalo sio katika wema ambao mwanadamu anatakiwa kufanya. Ikifikia dereva kabaini hapa pana maji na nikipita kwa kasi yataruka na yatawafikia wengine na kuwachafua, akipita taratibu, jambo hilo linaingia katika ibada, linaingia katika wema aliyoufanya kwa jamii, linaingia katika ukarimu na huruma za mwanadamu kumfanyia mwanadamu mwingine. Kwa hivyo nia njema humpa mwanadamu thamani ya jambo analolifanya. Inawezekana hujaswali lakini ukapata thawabu kubwa kwa kutembea barabarani tu.
Na gari lako ukapata thawabu nyingi sana tu, kwa sababu kila ulipopita ulipata nia njema ya kufanya wakati unakwenda. Kama hivyo hivyo, kama nilivyosema, unaweza kukuta maji yamejaa barabarani na wewe una gari. Kweli gari yako ni nzima, ni nzuri, vioo umepandisha, maji yale hayatoingia humu ndani, ukaamua kupita kwa kasi kubwa, hautapata madhara ya namna yote. Lakini zingatia, barabara hiyo huitumii wewe peke yako, wanaitumia watu wengi waliomo katika njia hiyo. Hii tosheka na yale maneno aliyosema Namlatu, ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Enyi wadudu chungu, enyi sungusungu wenzangu, ingieni katika mashimo yenu, namuona Selemani anakuja kule, naona ana kundi kubwa sana. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu, watakukanyageni Suleimani na majeshi yake, wa hum la yash'urun, na wao hawajui kamwe kama kuna kitu wanakikanyaga. Suleimani aliisikia lugha ile, fatabassama dhahika, akatabasamu kwa furahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa aliyompa ya kusikia lugha ya wadudu chungu wanapozungumza, lugha yao kupata na kuisikia. Akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo. Lakini sio tu neema hii ya kupata kujua lugha ya wadudu chungu wanapozungumza, lakini jifundishe pale ndani kwamba kuna jambo unaweza kulifanya wewe bila ya kujua ukawa unawaathiri wengine. Kwa hivyo kama hivyo ninavyosema, unaweza kupita katika barabara iliyo na maji mengi na wewe una gari ukapita kwa kasi, unayarusha maji yale, wala usidhani jambo hilo kwamba halimo katika kumfanya makosa. Limo katika makosa kwa sababu umekosa nia njema katika kulifanya jambo hilo. Innamal a'malu binniyati, mambo mengi au mambo yote huzingatiwa nia ya mtendaji, kwa nini anafanya jambo la namna hiyo. Hili jambo la msingi ambalo linaweza kufanya matendo yako yawe katika sura ya ibada. Ni kwa kiasi gani umetekeleza yale ambayo umetakiwa kuyafanya. Ndugu zangu Waislamu na mpendwa msikilizaji katika uwanja wa harakati, maisha ya mwanadamu ni maisha mapana sana, na maisha ya ibada tulizozizoea ni maisha ya ibada ya muda mfupi sana. Wajibu wetu katika sala ni wajibu wa sala tano. Kwa ufundi mkubwa na utulivu mkubwa sana, mtu anaweza kusali sala katika dakika 15. Dakika 15 hizi ukizidisha kwa sala tano utapata dakika 75. Ni sawa na saa 1 na dakika 15. Ni sawa na saa moja na robo. Saa moja na robo kwa muda wa saa 24 ni muda mfupi sana ambao unautumia. Na hiyo ndiyo ibada ambayo inayoweza kumilikiwa, inayowezekana kwa Waislamu walio wengi, kiasi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema as-salatu imaduddin, sala ndiyo nguzo ya dini, faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kuisimamisha sala sawa sawa amesimamisha dini, wa man tarakaha faqad hadama ad-din, mwenye kuiacha sala hiyo atakuwa amevunja dini. Hili ndio jambo linalowezekana na Waislamu wote kwa ujumla, bila ya kujali wazima kati yao ni kina nani, wagonjwa kati yao ni kina nani, walio katika safari wa kina nani, ambao hawapo katika safari kati yao, wenyewe na uwezo ni kina nani, wasiokuwa na uwezo ni kina nani. Hili ni jambo linalowezwa na Waislamu wote. Yaliyobakia katika Uislamu yana masharti. Wa antasuma in lam takun maridan au ala safar, na utatakiwa kufunga kama si mgonjwa au haupo katika safari, utatakiwa kufunga. Utaona kuna sharti kwamba kuna mambo yanaweza kuzuia usifanye, lakini jambo la sala halina kisingizio na mbadala wa wewe kwamba usisali. Ukiwa unaumwa unatakiwa kusali, ukiwa umesafiri unatakiwa kusali, ukiwa katika ndege unatakiwa kusali, ukiwa katika treni unatakiwa kusali, ukiwa vitani unatakiwa kusali. Kuonyesha hili jambo linatakiwa lifanywe na watu wote. Lakini kuna mambo ambayo lazima uwe na uwezo. Huwezi kutoa zaka isipokuwa uwe umemiliki nisabu. Mpaka umiliki nisabu sasa ndio utatakiwa kutoa zaka. Huwezi kwenda hija ni mpaka kwanza uwe na uwezo, uwe na usalama na amani katika eneo lako, lakini huwezi kupata gharama za kukupeleka hija na kukurudisha. Utaona mambo haya yote yana masharti mengi sana, lakini kisicho na masharti ni sala. Ndilo jambo ambalo linaweza kufanywa na kila mtu. Sasa utaona Sala yenyewe hii ikisaliwa kwa ufundi katika sala za fardhi inachukua saa 1:15 peke yake. Mambo mengine haya ni mambo yaliyo na masharti mazito mazito, wanaweza ni Waislamu wachache. Hivi kweli utafanya mambo gani mpaka yaridhishe kwamba wewe umefanya mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ni lazima utumie fursa pana ulionayo nje ya saa 1:15 za sala kuhakikisha umeyafanya mambo yako kugeuka kuwa katika ibada. Kazi zako unazozifanya hakikisha umezifanya na zipokelewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ibada. Kwanza zingatia nidhamu na ikhlasi katika kazi unayofanya. Kama we ni mtumishi mahali, kwa makubaliano mliyokubaliana na aliyokuajiri, basi timiza maagizo ya makubaliano yenu kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mlipatana masaa ya kufanya kazi, usitoroke kazini, usiibe katika kazi yako, usidanganye katika kazi yako. Jambo hilo utalifanya kweli, umo katika shughuli zako za kawaida, lakini shughuli zako hizo hizo za kawaida zitakuwa ni ibada muda wa kuwa unajaribu na unajitahidi kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo unalolifanya. Kwanza hakikisha pia kazi unayofanya ni ya halali. Hakikisha kazi unayofanya ni ya halali, sawa ya kujiajiri au ya kuajiriwa. Hakikisha kazi hiyo ni halali. Ikiwa kazi ni ya kuajiriwa, pamoja na uhalali wa kazi hiyo, timiza makubaliano ya kazi wewe na mwajiri wako, na utimize maagizo hayo ya mwajiri wako, sio kwa sababu tu hawezi akajua kwamba umefoji, hawezi kujua kama umekwenda kinyume. Fanya hivyo kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliwataka watu washirikiane, wawe pamoja, lakini kila mmoja atimize haki na wajibu wake. Hili jambo litafanya kazi unayoifanya pamoja na kutafuta riziki yako, pamoja na kupata mshahara wako, hiyo kazi itakuwa ni ibada kwako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muda wa kuwa utakuwa umeifanya kwa kuzingatia adabu za makubaliano na ukaziheshimu adabu hizo za makubaliano kwa sababu ya kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekupa uhai na aliyekupa nguvu na aliyekuwezesha kukutana na mwajiri huo. Wala usione kutoroka kazini sio katika kufanya makosa. Hapana, kutoroka kazini ni kuvunja makubaliano kati yako wewe na huyo aliyokupa kazi hiyo. Hilo jambo linaifanya kazi yako itoke katika misingi ya ibada na haiwezi kukupa malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi hiyo hiyo unayofanya pamoja na kupata mshahara wako, pamoja na makubaliano ya kimkataba ulionayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa malipo muda wa kuwa unaheshimu makubaliano hayo kwa kumtii na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo litakuwa ibada. Ni kwa kiwango gani unatoa huduma kwa umma? Toa kwa ikhlas, toa kwa kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja ni huduma ya kijamii. Wewe toa hiyo nia yako hiyo njema, hiyo itafanya jambo lako ligeuke kuwa katika ibada na utakuwa na malipo. Hivyo haya yote yataleta nyongeza baada ya zile saa 1:15 ambazo ndizo wanaweza kuzifanya Waislamu wengi katika kusali sala tano. Lakini ziada ya hapo tunasema jibidiishe basi kusala sala nyingi za sunna, kwa sababu sala za faradhi zinaweza kukupa wastani wa saa 1:15 tu kwa siku. Kwa hivyo saa 1:15 kwa siku katika masaa 24 yako masaa 23 na dakika masaa 22 na dakika 45 hayajatumika kwa namna yoyote ile. Kwa hivyo lazima uyatumie masaa haya, kwa sababu lengo la kukuumba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Qur'ani inavyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini wala mwanadamu isipokuwa apate kuniabudu. Sasa ikiwa muda wa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa siku unaweza kuchukua saa 1:15, kwa hivyo lengo la kumuumba mwanadamu ikiwa ni kuabudu, mbona muda mwingi huu unabaki ukiwa wazi, hauna jambo lolote? Kwa hivyo wewe unatakiwa utumie vizuri muda huu uliobaki kuhakikisha unatimiza lengo la kuumba kwako, wala usipate wasiwasi kwamba sasa tukishughulika na ibada tu muda wa kufanya kazi zingine za kimaendeleo utatoka wapi? Hapana, tunasema hata kazi unayoifanya hiyo hiyo itaingia katika misingi ya ibada, kwa sharti tu kwamba kwanza ufanye ukijua unatimiza agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayewataka watu kuheshimu makubaliano baina yao.
Lakini la pili, hakikisha kazi unayofanya siyo kazi ya haramu. Lakini jambo la tatu, usivunje makubaliano mliyokuwa mkiyafanya na mwenzio katika kazi yenu, kwa sababu kufanya hivyo ni kukiuka makubaliano, lakini pia ni kukiuka maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo watu wamekuwa pamoja alafu mtu mmoja anakwenda kinyume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema hivi, ana thalithu sharikain, mimi ni watatu katika wawili wanaoshirikiana. Ma lam yakhun ahaduhuma sahibahu, muda wa kuwa mmoja hafanyi khiana kwa mwenzie. Fa idha khanahu, inapotokea mmoja amefanya khiana kwa mwenzio, kharajtu bainahuma, mimi hutoka katikati yao. Ana thalithun sharikain, mimi ni watatu katika wawili wanaoshirikiana, lakini mimi nitaendelea kuwa watatu. Ma lam yakhun ahaduhuma sahibahu, ikiwa mmoja hafanyi khiana kwa mwenzie. Haya ni makubaliano baina yako wewe na mwajiri wako. Mwenyezi Mungu anakuwa watatu kati yenu pale. Huyo mwajiri wako mlioandikiana mkataba na wewe, Mwenyezi Mungu anakuwa watatu kulinda makubaliano yenu na kuwapeni malipo, ikiwa kila mmoja anafanya jambo hilo kwa ikhlasi, kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuheshimu makubaliano hayo, hata kama mwenziwe hawezi kumuona kama anavuruga makubaliano hayo, ila atajua yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojifundisha katika ihsan, an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu. Katika ihsan, misingi ya ihsani katika Uislamu, an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Mola wako kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa wewe humuoni yeye anakuona. Pamoja na kuwa mwenzio katika makubaliano ya mkataba hayupo, yupo mbali na unajua kasafiri, lakini ukaendelea kuheshimu makubaliano kwa kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeshuhudia makubaliano yetu ananiona katika hili ninalolifanya. Jambo hilo kwako litakuwa ni ibada na utapata malipo ya ziada makubwa kabisa ambayo yatakufanya uwe na nyongeza pana kabisa katika ibada zako za kweli. Mata yakunu al-amal ibada, ni wakati gani matendo ya mwanadamu ya shughuli zake za kawaida yatakuwa ibada? Zingatia maelezo haya tuliyosema katika kipindi ili upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifanya hivyo kama tulivyosema katika kipindi chetu cha awali, kwa kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitakuzidishieni. Mkiheshimu makubaliano kwa kujua mimi nilishuhudia makubaliano yenu, nitakuzidishieni baraka kubwa katika mambo mnayofanya. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.